NALYELYE oye! NALYELYE oye! Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Fredi Gana Mwakapala, nasoma kidato cha 4. Ndugu Mheshimiwa mbunge, nakushukuru kwa yale yote ambayo unaweza kuitendea shule yetu, pia unaweza kuyafanyia bunge jimbo lako la Mbozi. Mheshimiwa mbunge, kwa yote uliyotufanyia tunakushukuru na tunakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa mbunge, nina maombi kwa ajili ya wananalieli. Tunashukuru kwa ulichowafanyia jirani zetu na wadogo zetu na wenzetu wanafunzi wa shule za jirani Mlowo pamoja na Itete shule ya msingi. Kiukweli umewarahisishia sana kwa kuwatafutia chanzo cha maji, kwa kuwatafutia maji. Lakini Mheshimiwa mbunge, kwa hapa kwetu NALYELYE tuna adha kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Tupo karibu na mto, lakini ule mto ni mchafu, maji yake sio salama kabisa kwa matumizi ya wanafunzi. Pia tulikuwa tukijaribu kuomba maji kwa majirani kwenye visima, ilikuwa haisaidii, maana ilikuwa inaonekana kiwango kinachohitajika cha maji ni kikubwa, huku tukiamini maji ya kisimani yanaweza kawa salama, angalau ni salama kwa wanafunzi. Sasa Mheshimiwa mbunge, nilikuwa ninaombi ili utufanye wanafunzi tusome kwa muda mwingi, wanafunzi tuweze kupunguza zero zilizopo, wanafunzi tuweze kuwakilisha shule hii kimichezo na kila sekta. Mheshimiwa mbunge, nilikuwa naomba utusaidie kwenye swala la maji, pia utusaidie kwenye swala la madarasa yetu. Madarasa yale chini, zile sakafu zimetinduka mno, inakuwa ni ngumu kufanya usafi, hivyo unakuta madarasa muda mwingi ni machafu. Mheshimiwa mbunge, kwa hayo yote niliyoyaomba ni machache mno, nimeomba kwako Mheshimiwa mbunge uweze kutekelezee wanafunzi wa NALYELYE, kwani wanafunzi wa NALYELYE ni wema na ni wakarimu. Tunakuombea kwa utendaji wako, ipo siku utakuja kuwa mtu mkubwa, unaweza ukawa hata rais. Mheshimiwa mbunge, tunakuomba.
Chimba kisima.
Sawa. Nakuahidi nitapata division.
Sasa mimi nitachimba kisima hapa. Hiyo moja. Lakini kingine, maji tuliyoyakuta pale Mlowo shule ya msingi, yale maji ni mengi mno, yana uwezo wa kutosha kusupply Mbozi nzima. Mkondo wa maji tulioupata pale, kile kisima cha pale kimeenda chini mita 104. Mita 100 na tumekwenda tukapasua mwamba, kwa yale maji hayatakuja kukauka. Kwa ambacho tunakwenda kufanya, tunakwenda kuweka tenki jingine kubwa na kuweka bomba kutoka pale kuja hapa. Lakini hii haina maana kwamba wewe usipate division 1. Mimi nataka division 1 kutoka kwako. Si head boy? Na mimi nilikuwa head boy nilipokuwa Tambaza sekondari. Kwa hiyo tuko sawa. Sawa. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Mimi ukitaka nichimbe kisima hapo wewe pata division 1. Sawa. Haya, asante.